Billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, leo Alhamisi tarehe 24 mwezi wa 10 mwaka 2024 tumekutana na kitu cha ajabu sana katika pitapita zetu katika duka ambalo tulioelekezwa na muuza chipsi, ambalo tuliokuta hizi aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama kwa mfano hii ni surati Yasin ambayo imetengenezewa kifungashio ambazo zinafungashia chipsi, sausage, maandazi na chapati, lakini pasi na kujua muuzaji, kwa sababu alikuwa sio Muislamu, hakujua kwamba hizi ni aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akatuelekeza kwenye duka ambalo alionunulia hizi aya na tukafika pale, na wala maskini yule bwana anayeuza vile vile ajui kama ni aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kumbe kuna sehemu ambao wanatengenezea, ni kiwanda maalumu ambazo zinatengenezea vifungashio. Vipo vingi vifungashio, vyote hivi tuliweza kuvinunua kwa kunusuru dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kunusuru aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni Qur'an. Lakini vile vile kwa matumizi yanayotumika ya kufungashia, ubaya uliokuwepo baada ya kuwa mtu kashafungashia chipsi zake zitatupwa aya hizi za Mwenyezi Mungu katika jalala, nako ni kudhihaki dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa amani kabisa, kwa sababu dini yetu ni dini ya amani, tunaomba hii ifike katika magrupu yote ya Kiislamu na katika magrupu ya kijamii, apate taarifa huyo mtengenezaji anayetengeneza vifungashio hivi kwamba anakwenda kinyume na kutudhihaki katika dini yetu ya Uislamu. Lakini vile vile tunampa tahadhari kila Muislamu ambaye ataona vifungashia hivi basi asitumie katika kufungashia hivyo, isipokuwa vinusuru na kunusuru aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dini yetu ya amani. Na kila atakayepata ujumbe huu usambaze ili umfikie huyo mtengenezaji, na mtengenezaji anayetengeneza aya hizi za Qur'ani kama vifungashio, basi tunamuomba aache mara moja, kwa sababu sisi ni dini yetu ya amani, wala hatutaki matatizo wala hatutaki migogoro. Kwa hiyo tunamuomba aache ili mradi tuishi katika jamii yetu kwa salama na amani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.